Ile game walikuwa wanaimaliza kipindi cha kwanza mapema tu, kwa sababu half time 2-1 mpaka game inafika huku jioni kabisa 4-3.
Ndio. Ndio.
Wissam Abu Ali akawaka, alikuwa Lionel Messi jana hivi, alikuwa defender wa Porto watamani kabisa kumshika yule dogo anaitwa Rodrigo Moura, juzi tulimzungumza, katesa sana defender wa Al Ahly jana.
Mura, yeah, of course.
4-4, Al Ahly anashindwa kushika bomba, wote wanatoka sasa.
Wote wanatoka, wale wanapita na wenyewe.
Palmeiras na Inter Miami wale Inter Miami mgeni anasogea mpaka hatua ya 16, alafu waalikwa hawana hizo mambo yani.
Nahisi ya yani unajua kwanza ni kundi ambalo kwanza limekuwa likitupa taswira tofauti tofauti, kwa sababu wengi kipindi mashindano anaanza na baada ya mechi ya kwanza tukuamini kama Inter Miami ana uwezo wa kufika 16 bora.
Yeah.
Kwa unaona kama ni timu ambayo
Mchekea
yani bado ni dhaifu. Lakini jana ilibaki kidogo alikuwa anaongoza kundi, unajua.
hivi kama so Palmeiras kushtuka.
Ilibaki kidogo kushtuka walikuwa wanaongoza kundi, unaona. Al Ahly pia mimi jana nilifurahi sana. Abu Ali yani mimi ni striker fulani namuelewaga sana.
Nadhani amecorrect makosa yake aliyofanya kwenye game mbili zile zilizopita.
Zilizopita jana alikuwa na game nzuri sana, amewasumbua sana wale Porto. Sasa ukizingatia Porto wanatumiaga back 3 kwenye ukabaji wao wanatumiaga mabeki watatu nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anajua kucheza na ile mistari ya mabeki. Sasa unajua ukikaba na mabeki watatu ni rahisi beki moja kuvutika na kuacha nafasi kubwa sana kuliko mabeki wawili. Unaona, kwa sababu mabeki wawili wanakaba katikati. Unaona? Kwa hiyo alikuwa anajua kucheza na ile mistari, alikuwa anatengeneza mikimbio mizuri sana na magoli aliyofunga ukiachana na penalti, yale magoli mawili mengine yalikuwa ni magoli makali sana.
Yeah. Yeah.
Na hiyo mechi pia ilitoa magoli makali mengi sana yani.
Na ukitoa game ya Benfica na ya kwanza Benfica na Boca Juniors, tension na ukali wa magoli, nadhani game nyingine iliyotoa magoli makali Porto na Al Ahly.
Yeah. Na Al Ahly, yeah, of course. Yani ilikuwa ni game, magoli yalikuwa ni makali sana yani.
Na ndio tumeshuhudia, tumeiona hat-trick ya kwanza pia michuano hii.
Ya michuano hii ambayo inatoka kwa Wissam Abu Ali.
Yeah. Wissam Abu Ali
Kwa hiyo ataondoka kwenye mashindano na kitu chochote cha kujivunia kwamba at least nimeondoka na kampira hapa afu
sio kesi. Jose Riveiro kocha wa Ahly anasema sio mbaya, sio mbaya kiasi hicho kwa sababu tumetoka tumepoteza game moja tu.
kwa
Na game ambayo tumepoteza sio game ambayo unaweza kusema tumepoteza kwa ile timu ambayo labda kiwango kiko chini yetu.
yeah.
Ni Palmeiras ambayo tumekuwa tukikutana nao back to back, na hata makocha waliopita pia walikuwa wakiadhibiwa na Palmeiras.
Yeah.
System ni nzuri, ndio maana tumefika mpaka hapa tulipo, lakini kinachofurahisha zaidi ni kufanikiwa kucompete na timu kubwa ambazo zina wachezaji wakubwa na kufanikiwa kupata matokeo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Alama mbili wamezipata dhidi ya Porto, alama moja wamepata dhidi ya Porto, alama moja wamepata dhidi ya Inter Miami ambayo ina Luis Suarez, ambayo kama pia penalti wangepata leo tungekuwa tunazungumza mengine kabisa.
Ndio. Ndio. Yeah. Alikuwa anazungumza mengine.
Kwa Trezeguet sasa hivi mwenyewe anajuta kwa nini yani imekuwa hivyo.
Yeah, najuta sana.
Unaona eh? Jana kafundishwa namna kupiga penalti na Wissam Abu Ali.
Na Wissa ila Abu Ali inapigwa hivi kwa utulivu kabisa.
Penalti inapigwa hivi. Kama alama tatu angezipata dhidi ya Inter Miami, leo tulikuwa tunazungumza Ahly mapema tu, hana mambo mengi.
Inter Miami anapita, alikuwa anapita kwenye hili kundi kirahisi, lakini pia kocha wa Jose Riveiro tulikuwa tunaongea hapa asubuhi na ndugu yangu Nasoro, akasema hana muda mrefu sana pale Al Ahly.
Yes.
Sawa kwake anasema sio vibaya, lakini unajua Al Ahly ni klabu kubwa. Klabu duniani inaongoza kwa makombe mengi ni Al Ahly.
Yeah.
Kwenye vilabu vyote duniani, sio Real Madrid, sio Barcelona, ni Al Ahly. Kwa hiyo ni klabu ambayo muda wote watu wana pressure.
Yeah.
Tukaona alikuwepo kuna muda fulani Pitso Mosimane anawapa Champions League, unaona mashabiki kwa sababu gani hawamtaki? Kwa sababu hafuati ule utamaduni wao.
Yaani wewe ukifuata
Yaani timu kama Al Ahly kufunga goli 4, kuruhusu goli 4, si ndio? Na mechi ya Palmeiras kuruhusu goli 2 ni kitu ambacho sidhani kama ni utamaduni wa Misri.
Ahly ana quality ya Palmeiras.
Hana quality hiyo.
Ahly ana quality ya Porto.
Hana quality ya Porto, sawa.
Yaani jana Porto hata
Lakini tuangalie timu kama Inter Miami, si ndio? Kwani Inter Miami ana quality kubwa, lakini karuhusu goli ngapi?
yaani unajua kwenye hii game, kwenye hili kundi timu underrated ambayo labda fair rated Ahly na Inter Miami.
Ndio. Yeah.
Yaani Inter Miami na Ahly unaweka poti moja kwa sababu tu tutamweka Inter Miami juu kwa sababu ya Messi peke yake, kwa sababu ya Messi peke yake, sio Suarez wala Alba wala Busquets wala sijui kocha Javier Mascherano, ni kwa sababu ya Lionel Messi.
Ndio. Yeah. Peke yake. Ndio hivyo. Yeah, of course.
Quality ya Messi ni next level.
Ni kubwa sana.
That's why tunamtoa Inter Miami kwenye hiyo level ya Ahly, lakini kama Messi tunamtoa Messi, Miami na Ahly the same level kabisa.
Same level unaweza
Lakini huwezi kumweka Palmeiras na Ahly kundi moja. Palmeiras bado quality yake iko juu sana.
yeah. Yeah, iko juu sana.
Huwezi kumweka Porto na Ahly. Hata jana Porto wenyewe wanashangaa, how come hawa jamaa wametuongoza tena sio mara moja, mara mbili.
Au kama yani jamaa kwamba yani kwenda mbele.
Kwenye safu nzima ya ushambuliaji Al Ahly walivyocheza kwenye mashindano walikuwa vizuri kabisa.
Yeah.
Yule Trezeguet alikuwa anatengeneza separations nzuri, yule Zizo alikuwa amewaka, Wissam Abu Ali alikuwa amewaka kama game ya jana, ndio maana unaweza kufunga goli 4.
Besides, yeah.
Ila namna yao ya ukabaji msimu huu tangu Jose Riveiro aje, sawa, haikuwa nzuri sana.
Yeah.
Yaani kwenye hizo mechi sawa wamekutana na wachezaji wenye quality kubwa, lakini unajua namna ambavyo magoli yao walikuwa wanayaruhusu sio Al Ahly tunayojua inatesaga Afrika kwa kuzuia.
Tusisahau pia. Jamani, tusisahau pia amekuja Jose Riveiro kwenye kipindi ambacho Ahly inampoteza Rami Rabia, Akram Taufiki.
Ndio. Yeah.
Amekuja sidhani kama akaongeza mchezaji yote zaidi ya kumkuta Ahmed Said Zizo, ambaye huyo Zizo mwenyewe hajasajiliwa na Jose Riveiro. Riveiro ana mchezaji pale hata mmoja.
Yeah, of course, yes, amekuja katikati ya msimu.
Lakini tunaamini tunaamini msimu umeisha ndo Riveiro anakuja. Sawa.
Ndio.
Tunaamini kocha mzuri ni yule ambaye anakuta resources zilizopo kwenye timu alafu anatoa uplift.
Na anazitumia.
Mimi kwa matokeo aliyopata Riveiro, kwangu mimi nadhani matokeo fair kabisa.
Yeah. Basi
Kabisa. Haya matokeo angeyapata kwa labda Wydad au Zamalek, ningesema it's okay.
hapo kidogo kama
Yeah, kwa sababu ni Zamalek ambayo quality yake ni ndogo kuliko Ahly. Lakini kwa haya Waarabu hata waletee kocha Jose Mourinho. Wewe unadhani kwa nini Rafa Benitez alikataa ofa ya nani? Ya Ahly?
Kwa sababu gani?
Alijua hata hizi tabia, alikuwa anazifahamu hizi tabia.
Yeah, of course, yani
Hawa makocha wanajua hizi tabia. Kwanza aliangalia quality ya Ahly, akaangalia pia level ya Ahly, na akaangalia, aliuliza ni Ahly ya wapi? Alijua ni Ahly ya Saudia, akaambiwa Ahly ya Afrika, akasema come on, turn down the offer.
No, no way.
Staki offer kabisa.
Ndio maana nakwambia hizi ni timu ambazo zina utamaduni wake, unaona. Kwa hiyo mimi nahisi kama labda yeye kimbinu ameshindwa kuwa improve Al Ahly kwenye swala zima la uzuiaji, basi kama akibaki msimu ujao wajaribu kumuongezea watu pale nyuma ambao au katikati ambao wanaweza wakamsaidia sasa kwenye swala la uzuiaji, kwa sababu tunaweza kuona timu sasa hivi hata za Afrika kwenye swala zima la kushambulia sasa hivi timu zote zinajiboresha.
Yeah.
Kwa hiyo wasipokuwa makini wanaweza ukashangaa Al Ahly adominate tena huu mpira hata miaka 5 ijayo. Yeah.
Yeah.